Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Awali ya yote, ndugu wazazi, vijana wenzangu, ni heshima kubwa sana kusimama mbele yenu. Hili ni kundi muhimu sana kwangu mimi. Mara kadhaa nimekuwa nikimwambia mkurugenzi, mimi kama mwakilishi kutoka idara ya masoko Bodi ya Utalii Tanzania, hili ni kundi muhimu. Ni kundi muhimu kwa sababu nyinyi mmebeba maono, uthubutu, weledi. Kwa hivyo kwa niaba ya uongozi wa Bodi ya Utalii Tanzania, kwanza nipende kuwapongeza kwa safari yenu hii ambayo mnaenda kuianza kihistoria lakini pia na kitaaluma. Sasa nimesimama hapa, nitakuwa na mambo machache ya kusema. Siko hapa leo hii kuwaambia Kilimanjaro, kuwaambia nini, hilo ni somo la siku nyingine, lakini pia kadri tunavyoendelea kufanya session hizi tutakuwa tunaendelea kuboresha namna ya kuwafanya muwe watangaza destination vizuri zaidi. Cha kwanza kabisa, tunafahamu kwamba safari hii ya kimasomo imebeba ndoto zenu binafsi. Sawa jamani, eh? Lakini kuna maslahi ya taifa katika hilo, kweli au si kweli? Kuna maslahi ya taifa kwa maana ya kwamba serikali wa Tanzania kuna kitu wanatarajia kutoka kwenu. Kwa maneno mengine, mmebeba matumaini ya taifa hili huko mnakoelekea. Sisi kama bodi tunawaona nyinyi kama mabalozi, sio kama ni mabalozi. Kazi hii tuliyopewa ni kubwa. Serikali imetukasimisha mamlaka ya kuhakikisha tunavutia wageni wengi zaidi ndani ya nchi. Lakini peke yetu hatuwezi jamani. Tutaweza kufika kila sehemu bodi kama bodi peke yetu tunaweza? Haiwezekani. Kwa hiyo ndio maana nikasema hili ni kundi muhimu. Na umuhimu zaidi unakuja, nimepata taarifa hapa ambayo mnaenda kupata masomo yenu, ndani yake kuna masoko ya msingi ya kuleta wageni Uingereza, kuna masoko yanayochipukia China, lakini kuna masoko ya kimkakati Malaysia. Sasa toka uhuru Tanzania tumekuwa hatupokei wageni wengi sana kutoka nchi kama China, lakini kitakwimu wako zaidi ya bilioni 1, si ndio jamani, eh? Na tunatamani tulipate hilo soko. Kwa hivyo huko mnakoenda madarasani, mnaenda kukutana na wenzenu ambao wanatoka kwenye jamii tofauti tofauti, kutoka maeneo tofauti tofauti duniani. Who knows, saa nyingine unaenda kusoma na mtoto ambaye baba yake ni mwekezaji mkubwa sana wa Huawei China, lakini wewe hufahamu. Kwa hivyo hilo ni eneo zuri la kwenda kutengeneza mahusiano. Utalii sio kwenda Mikumi, kwenda Ngorongoro, kwenda wapi, hapana, ni mahusiano. Kwa hiyo mkifika mkashawishi uwekezaji huo ambao wazazi wa marafiki wenu wameufanya katika maeneo mengine, waje waufanye Tanzania. Na kuna fursa za uwekezaji kubwa sana. Mfano, tunavutia wageni au tunashawishi wageni waweze kuja Tanzania, lakini bado ukiangalia accommodation facilities tunazihitaji zaidi zaidi katika ukanda wa kusini. Wengi ukizungumza Tanzania kwenye upande wa utalii wanafahamu zaidi kaskazini. Kusini tuna vivutio vingi ambavyo vinahitaji wawekezaji kwenda kutengeneza miundombinu itakayowawezesha wageni wetu wakifika basi waweze kuenjoy katika maeneo hayo. Kwa hivyo kuna fursa hiyo ya kwanza, kajengeni mahusiano na marafiki, lakini mahusiano ya kuitangaza zaidi Tanzania.